9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, mnyama Simba atakuwa na shughuli yake dhidi ya Al Masry katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na bahati nzuri kabisa ni majira ya jioni saa 10. Jambo kubwa tu ni kuomba Mwenyezi Mungu asishushe mvua yake ili Mwarabu akutane na lile jua ambalo walinaangaza kweli kweli. Akishatokwa vijasho jasho vile, basi mnyama anakuwa anapeleka pumzi ya moto. Ndani ya Data Sports, jina langu ni Florence Renatus, niko na Steven Mapunda, yako machache ambayo tutakwenda kuyazungumza na kuyajadili, lakini pia kuyatafsiri kwa kina ili nawe pia uweze kuelewa kuhusiana na mchezo huu ambao mchezo uliweza kumalizika, mnyama aliweza kukumbana na kipigo cha magoli 2-0, magoli ambayo mnyama anaamini ya kuwa hakustahili kuweza kufunga, kwani alistahili kuweza kushinda katika mchezo huo. Shukrani za dhati kwanza ziende kwa Bati Quality ambao mimi siku zote napenda kusema ya kuwa kwa sasa hawa ndio bora katika uuzaji na usambazaji wa mabati bora hapa nchini Tanzania. Katika kipindi hichi cha mvua nadhani sitokuelezea sana, natumaini unajua hali ya hewa, mvua ikiwa inanyesha alafu mvua inaingia ndani na hapo umetoka kwenye misukosuko ya kimaisha, namna gani ambavyo unakuwa unakereka. Lakini kama ndo unaijenga nyumba yako, naomba tu nikwambie watembelee Bati Quality. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuishi leo tu, tunaishi na kesho pia. Kwa kizazi chako kijacho, hakikisha unawatembelea Bati Quality ili upate mabati bora ambayo watayatumia mpaka wajukuu zako. Steven, kwa vizuri?
Yes. Mimi niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Mambo yanasonga, tunamshukuru Mungu.
Unaonekana una furaha sana.
Kabisa kabisa.
Bwana, tusiende mbali sana. Na nafikiri tulishuhudia mchezo kwa pamoja, mnyama Simba akifungwa jumla ya magoli 2 na sasa ana shughuli pevu tuseme hivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuangalia namna gani ambavyo anaipeleka pumzi ya moto dhidi ya Al Masry. Moja ya jambo ambalo Steven wamekuwa wakilizungumza sana ni sehemu ya umaliziaji wa kikosi cha Simba. Pengine malalamiko yamekuwa mengi sana pale, kwani wanaamini ya kuwa kama ni eneo ambalo lingeweza kufanyiwa tuseme study vizuri, basi mnyama angeweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Pengine kuelekea katika mchezo huu, katika eneo la ushambuliaji, nini ambacho natamani kumuona Mwalimu Fadlu Davids anapaswa kuweza kukifanya ili yale yaliweza kutokea kule kwa Farao yasiweze tena kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi sitakuwa mbali sana na maoni ya wadau wengi, lakini mimi katika eneo la mwisho nilikuwa na opti zaidi mwalimu aweze kumwamini Steven Desi Mukwala badala ya Leonel Ateba, kwa maana ya kwamba Desi Mukwala amekuwa ni mzuri zaidi anapokuwa anasimama kama mshambuliaji wa mwisho, lakini wakati mwingine anakuwa anakupa faida zaidi kwa kutokea katika maeneo ya pembeni ya kiwanja.
Sawa. Okay. Sawa.
Hii inakuwa ni nzuri zaidi kwa maana kwamba ukiwa mshambuliaji wa katikati ukipata nafasi ya kuweza kutanua uwanja, maanake una uwezo wa kumhamisha namba 4 wa timu pinzani, ambapo anaweza akatembea naye akawa amehama katika eneo lake sahihi na shepe kuweza kubadilika.
Okay.
Kwa maana ninapohama upande wa kushoto, namba 4 anapokuja kwangu upande wa kushoto, ina maana kwamba tayari nimemuongezea majukumu. Kama kutakuwa na Elie Mpanzu, maana tayari tunakuwa tuko wawili tukiwa katika eneo moja, wawili against wawili, kwa maana kwamba namba 3 wa upande wa Al Masry pamoja na namba 4 wa upande wa Al Masry watakuwa wakimkaba Elie Mpanzu pamoja na Steven Desi Mukwala.
Sawa.
At the same time kutakuwa kuna ongezeko lingine la Mohamed Hussein Tshabalala ambaye naye pia akiwa ameongezeka, maana sasa kunakuwa na wachezaji watatu wa Simba against wachezaji wawili wa upande wa Al Masry, ambapo hapo sasa kwenye shape ya kujilinda obviously tutamshuhudia Makhlufu ambaye huyu ni kiungo mkabaji wa upande wa Al Masry, atakuja kuongeza gap la kuja kusaidia eneo ambao tayari kuna tobo lina wachezaji watatu, kwa maana kwamba Mukwala, Elie Mpanzu pamoja na Mohamed Hussein.
Sawa. Al Masry, okay.
Wakati huo wakiwa bize katika eneo kama hilo, ndipo kunakuwa kunatoka chance za upande wa Kibu Dennis Mkandaji ambaye unaona ana uwezo wa kupiga nje ya 18, kunatoa nafasi upande wa Jacha Aua, kunatoa nafasi upande wa Fabrice Wambangoma naye pia ni mzuri kwenye kupiga mipira ya mbali.
Sawa.
Kwa hapo inawezekana mtu yoyote akaweza akapata nafasi kama asipofunga Mukwala, asipofunga Mpanzu, asipofunga Mohamed Hussein. Kwa nini nimesema Mohamed Hussein?
Okay.
Kwa sababu tumeona katika michuano hii Mohamed Hussein tayari ameshatupia goli akiwa kule CS Constantine nchini Algeria.
Sawa. Sawa.
Aliweza kufunga goli kama anatoa cross, lakini mpira ukajikata na kuingia ndani. Kwa hiyo kwa staili kama hiyo, kukiwa na mchezaji kama Mukwala inakuwa inatoa zaidi hiyo ofa.
Anapocheza Leonel Ateba, Leonel Ateba ni mchezaji ambaye anategemea kucheza kama center forward, na hata ambapo anapokuwa anatoka pembeni anakuwa hana madhara makubwa zaidi kama ilivyokuwa kwa Mukwala.
Yeah, yes.
Faida moja tu kubwa ambayo Ateba alikuwa nayo ni mchezaji ambaye ana nguvu, lakini pia ni mchezaji ambaye akishuka kuja kuchukua mipira anakuwa analeta effect zaidi kwa viungo wakabaji wa upande wa timu pinzani.
Okay.
Lakini vipi kama timu pinzani wanacheza two direct? Wakianza two direct, ina maana kwamba Ateba anakuwa hana msaada zaidi kwa upande wa Simba Sports Club, ambavyo alivyokuwa na papala kwenye swala la umaliziaji. Rejea katika mechi ya dabi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, aliweza kupata 1v1 against Djigui Diarra na Diarra aliweza kumwini na kuweza kucheza ule mpira.
Yes.
Lakini pia hebu turudi katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Aliweza kupata nafasi tatu ambazo hizo nafasi alikuwa amezipa mgongo goli, lakini alishindwa kugeuka na kuweza kuandika goli. Mwangalie Prince Mpumelelo Dube, mechi aliyocheza iliyomalizika dhidi ya Tabora.
Sawa.
Alipokea pasi kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua akiwa ameipa mgongo goli, lakini turning yake alipokuwa amegeuka na kuweza kufunga, na alifanya hivyo mara mbili. Ya kwanza alifanya hivyo, alifanya sharpness ya kugeuka kwenye goli, mpira ulikuwa off target.
Sawa.
Ya pili alifanya sharpness ya kugeuka, mpira ukawa on target na likawa goli. Huyu ni nani? Ni Prince Mpumelelo Dube.
Sawa.
Vile ndivyo mshambuliaji wakati anatakiwa anafanya. Sasa kwa Leonel Ateba, kutokana na kuwa na utajiri wa nguvu nyingi, kuna wakati mwingine anazitegemea nguvu zake sehemu ambayo alitakiwa tu atumie, yes, alitakiwa tu kutumia akili, kuwa tu soft na kuweza kuscore.
Haitakiwi kutumia nguvu.
Lakini mambo haya yote yanakwenda kumpa faida zaidi Dese Mukwala akiwa amecheza. Dese Mukwala ni mzuri kwenye mipira ya juu. Utakumbuka maneno ya Ahmed Ally aliposema kwamba linakuja shambuliaji refu kuliko goli.
Sawa. Striker refu kuliko goli.
Yes, striker refu kuliko goli. Yani yeye aluki ni wa.
Wa.
Yani ni wa.
Na ile alivyoweka ile ya Kigoma ile ilitumiwa sana hiyo clip.
Na yes, na Kigoma alifanya hivyo, lakini pia amekuwa ni mchezaji wa aina hiyo. Kitu ambacho Simba waliweza kutoa imani kwa Dese Mukwala alipokuja, waliweka expectation kubwa zaidi kuliko kile ambacho wanakideliver kwake.
Okay.
Na ukiangalia Simba ni timu ambayo ina pressure kubwa, kwa hiyo wakaongeza pressure kwa Steve Dese Mukwala, ikatokea asiwe na score vile ambavyo alikuwa ametarajia. Na Ateba, kitu ambacho kinaweza kuleta changamoto kubwa zaidi, ili ni pendekezo na ni shauri kutoka kwa kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids.
Kwa kocha mkuu Fadlu. Yeah. Yes.
Kwa hiyo inakuwa inaleta wakati mgumu zaidi, pendekezo lako unalileta kwenye timu alafu alikupi kile ambacho unakihitaji na unamweka benchi, unakuwa na maswali mengi.
Kwa unakuwa kama unang'ang'aniza tuseme.
Kwa hiyo lazima aweze kuapprove right mabosi wake kwamba nilikuwa ninataka nimlete huyu mchezaji hapa kwa sababu nimeona jambo hili anaweza akalifanya kwa ufasaha zaidi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kinaweza kuichelewesha Simba.
Okay.
Lakini kama Dese Mukwala atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, naamini kabisa kwamba inawezekana pakawa pametoa tiba kubwa sana pale mbele, kwa sababu Elie Mpanzu ameshajipambanua kwamba ana uwezo wa kuweza kuukata uwanja, kuingia katikati, kuongeza idadi ya wachezaji wa viungo wachezaji wakati wengi. Ana uwezo wa kutanua uwanja kupitia pembeni, kuweza kuwavuta mabeki wa pembeni pamoja na mabeki wa kati kumfuata yeye, kuweza kutoa gap katikati. Wakati wake wanafanya hayo yote, anaye Shabalala, anaye Valentino Nouma, pia anaye Shomari Kapombe. Hao wote ni wazuri kwenye kupiga cross. Kwa hiyo ina maana yeye wakati anafanya hivyo, akiwa ameshindwa kupiga cross, akipiga back pass kwa beki yote ambaye ametangulia katika eneo la mwisho la kiwanja, akipiga cross, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuweza kupata magoli ya vichwa, kuweza kupata magoli ambayo yanakuwa rebounding ball around 18, au nje 18, kuweza kuweka madhara makubwa zaidi.
Okay. Sawa.
Kwa upande wa striker mimi na opt yeah, prefer Steven Desse Mukwala atakuwa ni sehemu ya best choice kuliko Leonel Ateba.
Una prefer. Yes. Steven Desse Mukwala. Okay. Steven, kwa kuendelea imebakiza mambo mawili ya kuweza kukuuliza hasa kuelekea katika mchezo huu. Afisa habari wa Simba leo walivyowasili alfajiri wakawa wanazungumza, alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari akasema ya kuwa mimi nimechukua tu ile kauli kwamba Al Masry anaenda kuwa Mwarabu wa mfano, kwamba alishawachakaza Waarabu wengi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa hiyo Al Masry anaenda kuwa Mwarabu wa mfano. Hii ni total tunasema disrespect kwa mpinzani wako kutokana labda na kile ambacho mpinzani kutokana na zile weakness ambazo mpinzani aliweza kuzionyesha kwa Simba, au hii ni kauli ya Kujiamini zaidi au ni kauli ya hamasa? Wewe kwako umeweka kwenye fungu gani? Disrespect, tunasema confidence ya hali ya juu, au ni hamasa kuelekea katika mchezo husika?
Haya mawili ya mwisho ni majibu sahihi zaidi kuelekea katika huu mchezo, hamasa lakini pia kujiamini.
Okay.
Hii inaweza ikawa imesimama kwenye usahihi zaidi kwa sababu ukweli usiopingika, Simba Misri alipoteza kwa magoli mawili, lakini ndio timu ambayo imecheza vizuri, ndio timu ambayo imeattempt mara nyingi, ndio timu ambayo imeweza kuwa na dot ambazo inaonekana haijatendewa haki kimaamuzi.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba kama akicheza kama alivyocheza Misri, akiondoa kasoro moja tu ya papara ya kuweza kufunga, basi inawezekana hapa kwa Mkapa Mwarabu akafa goli nyingi sana.
Okay.
Save hii posti, utakuja kuwapostia watazamaji wako.
Hamna shida, hamna shida.
Simba katika mchezo wa pili kama asiposhinda goli 4, basi anaweza akashinda goli 3-0. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakiweka utulivu katika dakika za mwanzoni, wakiweza kupata goli moja kipindi cha kwanza, 1-0 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Waarabu watakuja wakiwa na frustration moja kubwa sana. Huenda wakafungwa goli 3-0 au wakafungwa goli 4. Rudi misimu mitatu nyuma, dhidi ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika ya Kusini, Simba aliweza kupoteza goli 4-0 akiwa kule Afrika ya Kusini.
Sawa, nakumbuka.
Rejea mechi ambayo Simba aliicheza dhidi ya Kaizer Chiefs, South Africa alipoteza kwa goli 4, lakini walipokuja Benjamin Mkapa waliweza kushinda goli 3.
Sawa.
Alimanusura waweze kuongeza magoli mawili zaidi au waende hatua ya matuta.
Alikuwa anashinda hata 5 ile game.
John Raphael Bocco alikuwa katika ubora wa hali ya juu, mbali ya magoli ambayo aliweza kuyafunga, lakini pia magoli ambayo aliweza kupoteza.
Sawa.
Kwa hiyo unaona kabisa kama Simba wakiwa wameweka utulivu zaidi, na Kaizer Chiefs ambayo iliweza kupokea goli 3-0 hapo kwa Mkapa ilikuwa ni bora kuliko Al Masry iliyocheza na Simba kule nchini Misri.
Sure.
Na ukiangalia Simba ambayo ilikuwa imecheza na Kaizer Chiefs, ukiangalia katika ubora na rekodi ya kimataifa, rekodi yake sio bora kama rekodi aliyoweka Fadlu Davids msimu huu aliyofuzu kwenda hatua ya robo finali.
Sawa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba hii kama ikiweka utulivu kwa wingi wa washabiki ambao watajitokeza Benjamin Mkapa kuisupport timu, lakini pia kwa nature ya ubora ambao Simba wanakuwa nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hiyo halifichiki. Tanzania hii hakuna timu ambayo inafanya vyema katika uwanja wa Mkapa kama Simba Sports Club. Kwa hiyo I believe Simba inaweza ikafanya maajabu, na kauli ya Ahmed Ally, semaji la CAF, alivyosema kwamba watakuwa Waarabu wa mfano, mimi nakwambia kweli, hao Waarabu wakija waje kwa adabu ya hali ya juu ili wasifungwe goli nyingi, lakini huenda kile kisasi cha goli 5 kikarudi kwa Waarabu.
Sawa.
Lakini mind you, save hiki ambacho nakisema ni kwamba Simba atafunga goli 3, wakikaa vibaya watapewa 4G.
Sawa. Okay, Steven Mapunda. Sijajua wewe una tathmini gani kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukizungumza Steven Mapunda. Uwanja wa comment uko wazi, kwa unaweza ukajiachia tu hapo ukatoa mawazo yako namna gani ambavyo unamuona mnyama anaenda kuimaliza kabisa shughuli hii ya Mwarabu, kwani Ahmed Ally amesema ya kwamba Waarabu Al Masry wanaenda kuwa Waarabu wa mfano. Unaogopa sana kuwa mtu wa mfano. Sasa hawa inavyoonekana Al Masry wanaenda kuwa Waarabu wa mfano mbaya. Yaani hawa wataenda kuwasimulia wenzao. Sasa tumalize na hii. Simba tayari wameshaanza hamasa zao kuelekea katika mchezo husika. And kitu kimoja ambacho nimekiona, Simba wanapaswa kuangalia namna gani ambavyo wataingiza mashabiki wengi sana katika ule uwanja, ikiwemo kama kufanya discount na vitu vingine, kwa sababu ule mchezo unaangukia siku za kazi, tena ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo walioko masomoni watakuwa masomoni, lakini pia wenye shughuli shughuli zao watakuwa kwenye shughuli shughuli zao, nikiwa na maana ya kwamba mchezo umeangukia katikati ya wiki kabisa na hakutokuwa na holiday yoyote hapo katikati. So hicho alichoanza kukifanya Simba cha hamasa, pengine nini ambacho unatamani kuona, ubunifu wowote ambao unatamani kuona Simba wanaufanya, kuangalia namna gani ambavyo wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili waweze kupata matokeo katika mchezo huu, kwa sababu ukiangalia goli mbili ni goli nyingi sana Steve. Tunaweza tukawa tuna discuss hapa, lakini ukawa ni mlima mrefu sana kwa mnyama Simba kuweza kuupanda. Pengine creativity gani ambayo unatamani kuiona idara ya habari na mawasiliano ya Simba wanatakiwa kuweza kuifanya, kuangalia namna gani ambavyo watawaleta na kuwavuta mashabiki kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hakuna kitu kingine zaidi ya wana Simba.
Wana Simba, kispika kinahusika hapo.
Ehe. Eh.
Yaani hapo ubunifu ambao ameufanya Ahmed Ally kwenye kispika hicho lazima kitakuwa kinavari zaidi kuelekea katika mechi hii ngumu ya kuweza kufuzu. Na kwenye upande wa Simba kuhamasika kwenda uwanjani mpaka sasa mimi sina mashaka, kwa sababu Simba mbali ya matokeo mabaya ambayo wanayapata katika msimu, lakini swali linalokuja swala la kimataifa, Simba wamekuwa wakitutoa kimasomaso kweli kweli, wamekuwa wakijaza uwanja katika hilo mpaka sasa.
Okay.
Simba wamepoteza goli 2-0, lakini kwa hamasa ambayo Simba waliokuwa nayo, kwa sababu tumeona maeneo tofauti tofauti wakina Mziwanda na watu wengineo ambao wanaisapoti Simba wamekuwa mbele kwenye kutoa hamasa, mpaka sasa washapata goli 1. Kwa hiyo kwenye scoreboard inasoma 2-1 mpaka sasa Simba kwenye upande wa mashabiki, na mshabiki ni mchezaji wa 12.
Okay.
Kwa hiyo katika hilo mimi sina mashaka hata kidogo kwa upande wa Simba kwenye swala la kuujaza uwanja na kuchezwa mechi katikati ya wiki. Hili sio jambo la kwanza kwa Tanzania kutokea, ni mara nyingi sana imetokea, lakini pia matukio mengi yanatokea katikati ya wiki mpaka unajiuliza, ina maana Tanzania watu walioajiriwa ni wachache kuliko wasiokuwa na ajira.
Okay.
Mimi sina mashaka kabisa kwenye kuujaza uwanja wa Taifa, kwa sababu tumeona hata Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza ameweza kutoa hamasa yake, ametoa kiasi cha pesa milioni 1 kwa ajili ya kuchangia wana Simba kutoka Mwanza kuja kuisapoti Simba, lakini pia ametoa lita 100 za mafuta kwa ajili ya kuja kuwaleta mashabiki wa Simba kuja kuisapoti Simba Sports Club.
Sawa. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ikiwa hii imefanyika Mwanza, bado hatujasikia RC kutoka Tabora, hatujasikia
Kwa nini RC kutoka Tabora?
kwa sababu wanahusika zaidi katika mpira wetu.
Sawa.
Bado hatujasikia RC kutoka Arusha. Kule kuna Paul Makonda ambaye huyu ni mwana Simba aliyejipambanua kabisa. Kwa hiyo hatujasikia fujo yake kule, naye pia anasupport vipi klabu ya Simba. Lakini bado pia hatujasikia RC wangu kutoka pale Njombe, Anthony Mtaka, naye pia hatujajua naye atafanya vipi kwenye kutoa support kuelekea mechi hii ambayo ya muhimu kabisa ya kimataifa. Kwa mimi naona kabisa mbali ya hawa ma-RC na viongozi wa kiserikali, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa na goli la mama. Kwa hamasa hizo zote mimi naamini kabisa kwa Mkapa pale hakuna ambacho kitatoka salama.
Hakuna ambacho kitatoka salama, kwa maanisha ya kwamba Waarabu pamoja na vyote watakavyokuja navyo, hakuna ambacho kitatoka salama. Ni Steven Mapunda huyo. Nimekuambia toka mwanzo ya kwamba kama una maoni yako, pengine una mawazo yako tofauti na hichi alichokizungumza Steven, najua binadamu tunatofautiana kwenye kufikiri, kwa hiyo pengine wewe unayoyawaza anaweza kawa ni sahihi kuliko Steven. Uwanja wa comment uko wazi. Shukrani nyingi sana kwa Tinance ambao ni wauzaji na wasambazaji wa pool table bora kwa sasa nchini Tanzania. Nimekuambia tu ya kuwa siku zote tunatumia michezo hii kama sehemu ya kurefresh akili yako, lakini kama umekuwa unaenda kucheza pool table then unakutana na kashkash, basi hiyo sio pool table. Atembelee Tinance wakuuzie pool table nzuri ambayo ukicheza unacheza ukiwa na amani na hakuna malalamishi ya aina yoyote. Kila mtu anaondoka kwa haki yake. Jina langu ni Florence Renatus, nyuma ya kamera aliyetufanya tung'are hivi ni Odon Nuru. Bye bye.